Sayansi ya mpira, si sayansi ya football. Unajua labda hali anataka kutumotivate, lakini da kama amepata tu vibali ndani ya masaa mawili. Unaona Chikola mali anayo mguuni, Edmund John mali anayo mguuni, Zimbwe Junior JR amezaliwa upya mali anayo mguuni, Djigui Diarra ni kama amerudi kuwa prime yake ambayo tunamfahamu nayo tokea ligi imeanza. Nadhani huyu kocha ndio kocha ambaye atafanikiwa zaidi ndani ya kocha cha Yanga. Yaani ni kocha ambaye unajua Romain Folz kwa tunamsifia, lakini huyu kocha sasa hivi tumesema hatusifii kocha tena. Kocha atajisifia kwa mpira wake uwanjani. Romain Folz ndo alikuwa kocha wa mwisho kusifiwa. Yaani huyu kocha, trust me, hatutamuelezea sana. Ogopa sana. Football science, unajua what is science? What is science?
Hebu ambie wewe.
Science is a broad concept. Humo ndani kuna ma decomposition, ma composition, ma mixture.
Bwana.
Kwa mfano goli aliyofunga Celestine Ecua. Kama kocha anafundisha timu ana science ya football, mchezaji wake hawezi akafunga goli aliyofunga Celestine Ecua. Amefunga kwenye engo. Kocha anamwambia bwana mchezaji, sio lazima uliangalie goli ndio ufunge. Unaweza ukawa kwenye impossible angle. Piga nyuzi 90, ukaangalia kipa yuko wapi ukakepa. Kama kocha wako hana hiyo science ya football, hawezi akafundisha. Na uzuri sasa huyu kocha anatupenda mashabiki vibaya. Mnajua sisi tulikuwa tunampenda Romain Folz, lakini Romain Folz hakutuonyesha mapenzi ya wazi wazi mashabiki. Lakini kocha nimekutana naye hapa muda mpira umeisha. Hey, good fun, good fun, good fun. Picha linaanza kwanza kocha kanisha ni follow kaka.
Upolo.
Au huyu kocha ana mabala. Yaani huyu kocha Romain Folz tunasema alikuwa anaandika andika sana. Huyu kocha mimi siandiki. Kocha ataelezea mwenyewe science ya football ikoje. Na akatuita sisi mashabiki ni catalyst. Unajua kazi ya catalyst wewe?
Bwana we. Catalyst, lubricant enzi.
Is any substance that speed up chemical reaction. Yaani kama ulikuwa una test oxygen, basi sisi ni hydrogen peroxide viwanjani.
Bwana.
Kasema tu mtavokuwa wengi mkiendelea kuanikiza, magoli yanakuja. Leo tulikuwa tu tuko wengi lakini sio wengi kwa idadi hiyo. Tumepata goli mbili. Yaani kocha anatuita sisi mashabiki. Kazi yetu sisi ni kwenda uwanjani tukumpressurize. Bwana hebu hiyo science hiyo chemical speed up chemical reaction itokee kitu. Yaani hapo ni kama unachukua labda manganese 4 unachanganya na hydrogen peroxide. Watu wa chemist watanielewa. Mimi najua wewe hujui.
Mimi nakuelewa. Mimi na PCB.
Unanielewa wapi? Una PCB eh?
Na PCB.
Sawa, hiyo PCB yako utaichukua wewe afu utaangalia na ya kocha wetu ipi ni science kweli kweli. Bwana huyu kocha wetu mimi sitamuelezea sana. Ni kocha ambaye anajua. Na huyu kocha sasa sema makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe. Kwanza unajua kocha wetu anaitwa nani?
Pedro Goncalves.
Aye. Nani umesikia wapi hilo jina wewe?
Bwana, si ndio inapoandikwa?
Hebu kuwa serious.
Basi tamka wewe.
Kama uwezi ita kocha Pedro. Kama hata hiyo Pedro pia inakushinda kwa sababu unaweza ukaishia kusema Pedri, kumbe ni Pedro. Ita basi hata kocha Mreno wa Yanga tutakuelewa. Sasa wewe unatuitia kocha wetu jina gani? Anaitwa Pedro Gonçalves.
Bwana.
Nakwambia huwezi ukaelewa mambo hayo. Sasa wewe jina Gonçalves umeshindwa wewe. Utaweza majina makubwa wewe kama nani chlorofluoromethane utaweza kulitamka wewe?
Hiyo ni linguistic science ya lugha.
Sasa wewe huwezi ukatamka. Huyo kocha wetu ni science ya football, wala sihitaji zaidi kumuelezea. Atawajibu uwanjani.
Bwana official Kevo wanasema kwamba amewakumbusha Roberto Carlos Prime, shuti la Zimbwe Junior, shuti la mbali.
Na ndio faida ya kuwa na mchezaji X factor kila eneo. Tuna X factor kwenye kiungo, tuna X factor kwenye ushambuliaji, tuna X factor kwenye beki material ya Dickson Job, big brain defender, tuna X factor goalkeeper mithili ya Djigui Diarra. Sasa hizi tumemuongeza X factor kwenye flanks za pembeni, Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Unajua mechi za Yanga ukiziangalia ukamwangalia na man of the match havijapishana shi. Kuna timu unakuja unaangalia mshambuliaji sijui kiungo amepiga free kick, amefunga na kagoli ka penalty magoli yake mawili, baadaye unakuja kumuona kashika kile kituzo cha man of the match.
Timu gani hiyo?
Mimi sijui, lakini unaijua.
Unaiogopa?
Mimi hamna timu naiogopa hapa.
Itaje?
Mimi timu nilizokuwa naziogopa ni mbili tu, kama ulikuwa unanifuatilia tokea ligi inaanza. Niliwaambia either Mbeya City au Mtibwa Sugar, kwa sababu ligi iliyoisha hawakuwepo. Wote tuliomaliza nao ligi ambao walibaki, niliwaangalia sajili zao, mienendo yao, nikajua kabisa hamna hata mmoja anaweza kutuchallenge ubingwa. Nilitegemea Mtibwa atakuja na surprise. Alama tatu kashaziacha. Mbeya City kweli ameni surprise. Nimeishia 0-0 pale Sokoine kwenye shamba la mpunga.
Bwana.
Ngoja tuangalie hizo nyingine za nyumbani kwangu itakuwaje. Ndio timu pekee nilikuwa nategemea, yani nilikuwa nategemea zinaweza kuni surprise ni Mtibwa na Mbeya City, maana sikuwa nazo kwenye ligi msimu ulioisha. Hizi nyingine zote hakuna hata moja ya kuni challenge. Turudi kwa Zimbwe Junior JR. Umeona kiwango chake? Anakaba, anashambulia, anacheza aerial balls, sliding tackling anacheza na anafunga pia. Usisahau anafunga. Zimbwe alisema ni mzee, sasa wenyewe watapima.
Zimbwe anapiga cross hadi yuko nyuma ya uwanja. Yaani sio tu lazima awe kwenye flanks ndo apige cross. Kwa tu sisi Zimbwe sio tu usajili. Ni nyota ambayo tumeileta kwenye kikosi. Kwanza ni experienced player. Ametoka kuivusha timu hatua ya makundi juzi kwa Mkapa. Leo anatupa goli la uongozi. Na kiukweli tulihitaji goli kwenye mchezo wa leo ili timu kuweza ku cool down. Ni goli ambalo pengine limechangia kutupa alama tatu. Hata kama ikuwa asingefunga bado Zimbwe angeweza kutupa alama tatu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tumemleta kuja kuonyesha ubora kwenye kikosi. Hatujajaza nafasi. Na tunajua anawauma kweli kweli, kwa sababu ukiangalia replacement ya Zimbwe kule ni kifo na usingizi.
Wapi huko?
Sasa kwani Zimbwe ametokea Mbao FC?
Kwa watani zenu.
Jibu unalo afu unauliza wapi tena shehe? Mbona mwandishi unachimba chimba sana? Sisi hatutaki kuwapa mileage yao.
Ni kama unakwepa kwepa hivi.
Tunawaogopa sasa. Imefika sehemu sasa tunawachezea kila siku, tunawafunga. Imefika sehemu tena wanajinadi mtaani hawajaridhika. Juzi niliona wako na kampeni hawajaridhika. Wamefungwa mara 6 hawajaridhika. Wiki ya Mwananchi tumewapa na kichwa pia hawajaridhika. I promise you mara ya 7 tutahakikisha vilio vya hawajaridhika unaviona vikiwa vimeisha kabisa mtaani, havipo. Si hawajaridhika?
Umesikia kwanza pila la watani zenu?
Pira gani hilo?
Inaitwa pila tatu, pila Pantev.
Ndio lile nililoona juzi dhidi ya wale nani sijui Nsingizini sijui Nsongozini.
Nsingizini Hotspurs.
Mshambuliaji hujui ni nani? Yule mchezaji wao ndo hata Zuena kubadilika hivyo. Kuna mchezaji wao namba 34 hata Zuena kubadilika kiasi hicho.
Huyu ambaye anatakiwa na Yanga.
Nani wewe ulikuwa ni mtego huo kaka, ulikuwa ni mtego huo. Sisi sema mambo yako.
Kevo, acha mambo yako.
Yanga ni timu ambayo tunataka wachezaji wote wapambane uwanjani. Dumbe anapopambana uwanjani, Lassine Kouma anapopambana uwanjani. Sisi hatutaki wasindikizaji she. Namba 34 juzi alikuwa ni msindikizaji. Namba 10 ni kama mimi huwezi amini, juzi nilikuwa Benjamini pale.
Taje.
Namba 10 wao imetokea faulu ndio namuona kumbe yupo uwanjani. Yanga hatutaki wachezaji wa design. Tunataka wachezaji ambao kuanzia goalkeeper tunakuona muda wote dakika 90, mshambuliaji tunakuona dakika 90. Yanga ni timu kubwa shehe. Usifananishe na timu. Kuna timu mbona imechukua mchezaji yuko kitandani, anapona yuko bafichoni, tunaamua amepona dakika 3 tunaona karudi kitandani.
Bwana.
Yanga sio timu ya kusajili wachezaji injury prone shehe. Yaani Yanga itofautishe kabisa na yaani yeye engineer aende sokoni akatafute wagonjwa. Hebu kuwa serious kaka. Kuwa serious. Yanga ni timu ambayo sasa hizi kwanza tushajiweka. Na wengi wengi mnachonga. Yanga mmeshaangusha alama 2. Tunajua pa kuzipata shehe.
Wakina nani hao?
Tunajua pa wakina nani sasa mimi na wewe hatujui. Ila Yanga timu inajua wapi itazipata. Tumeangusha kwa Mbeya City lakini tunajua wapi. Hata tunaweza tukaangusha nyingine 3, lakini tunajua tutapata wapi sisi.
Sasa tuambie unazipata wapi? Au mwenyewe hujui?
Utaona tutapozipata. Si ligi bado inaendelea, ligi ni marathon. Michezo si inakuja. Utaona tutapoenda kuzipata she.
Bwana Official Kevo, licha ya kuwa kwenye nyakati ngumu, lakini wananchi wanamuonesha kumuunga mkono, wanamsapoti kwa kila hali. Ni good thing kwa mchezaji kukipokea kutoka kwa mashabiki zake. Prince Mpumelelo Dube.
Na tunajua anachofanyiwa. Yako mengi ya nje ya uwanja Dube anafanyiwa.
Kipi anafanyiwa?
Yapo mengi ya nje ya uwanja Dube anafanyiwa.
Yapi hayo?
Ila sisi tunawaambia jamani. Jamani, hii Yanga ni kubwa. Mmekaa kikundi sijui mna walamba ukwaju sijui mmekaa mnaoka ice cream kule. Tunawaambia jamani, hii Yanga ni kubwa. Mchezaji sio mtumwa useme atacheza kwenye timu yenu milele.
Bwana.
Zama zake huko kwenu zimeshaisha. Sasa hizi yuko kwenye timu yetu, tunahitaji afunge magoli. Ni swala la muda, Dube atakaa sawa. Unajua Dube angekuwa mshambuliaji mbaya, Yanga si hatupendi vitu vibaya. Asili yetu si hatupendi vitu vibaya. Dube amekuwepo hapa msimu jana.
Ndio.
Goal contribution ukimtoa Prince Dube, nitajie mshambuliaji yoyote kwenye ligi yetu ambaye alikuwa anamkaribia hata Prince Dube kwenye goal contribution.
Dube mwenyewe.
Sasa Timisi ni mchezaji mzuri, anapitia kipindi kibaya. Cristiano Ronaldo ashakaa mechi 8 hajafunga. Lionel Messi ashakaa mechi 7 hajafunga wala hajaassist.
Bwana.
Ni jambo la kawaida sana, wala Dube asitolewe mchezoni kiaina. Dube yupo na bado yuko kwenye timu yetu na atafunga magoli sana. Na tunajua Dube anawauma sana kwa sababu wanajua Dube ni mnyama jinsi gani. Hao wote wanaomshadadia Dube sasa hivi sijui striker mijasho, wote washawaadhibu. Dube atarudi kwenye ubora wake, Dube tunaomjua atarudi na inshallah magoli ataanza kufungwa.
Sasa Kevo, wakina nani wanaomfanyizia au unawaogopa hii vita utaishindwa mapema?
Bwana mimi sijaumbiwa kumuogopa mtu.
Sasa wakina nani?
Sijaumbiwa kumuogopa jamani.
Mtu.
Anayemloga Dube anaishi Chamanzi.
Nani?
Anayemloga Dube anaishi Chamanzi mpaka anachapia tena. Vinakwaza she. Anayemloga Dube amesikika kila siku kwenye hizi maike zenu anasema atadili na Dube.
Nani huyo?
Jamani. Anajulikana.
Wewe unamuogopa kumtaja?
Watakwambia watu kwenye comment ni nani anamloga Dube.
Kwa maana
Jamani msaidieni mwandishi akipandisha kazi yake ni nani anamloga Prince Dube.
Kwa hiyo kila msimu analogwa.
Dube afungu. Wanamloga kaka.
Unajua ni watu wanamuonea wivu Prince Dube. Hata move yake kuja Yanga ilikuwa ni yani watu hawaamini kama atakuja Yanga. Sasa huyo Dube anayelogwa bado anafunga. Kuna watu mshambuliaji wao alikaa mwaka mzima hajafunga goli. Siku 368. Sio 63, 63 sijui na robo, sijui 64. Kuna mshambuliaji alikaa siku 368 hajafunga goli. Ila hujaona wehu kikundi cha wauni kile cha mitandaoni kikikaa kikimchambua. Lakini kwa sababu Dube ni wa Young Africans, ametoka kufunga juzi, amefunga dhidi ya wale Wiliete Bangwel away. Unaweza kusema Dube hajafunga goli labda miezi 6 iliyopita. Anavyo nangu. Lakini kuna mshambuliaji wa timu X amekaa siku 368 hajafunga goli kwenye ligi kuu ya NBC. Wala hamna yoyote aliyobwabwaja. Lakini kwa sababu Yanga inaongoza kupigwa mawe mitandaoni, ni kikundi cha wauni kinakaa kinaanza kuelezea Dube sijui anafanya hivi, Dube hana hadhi ya kucheza hivi. Wewe umeshiba kiporo chako unatuambia Dube hana hadhi ya kucheza Yanga. Yale magoli last time, last season nani angefunga magoli? Bwana, hawa wachambuzi hawa mnao waojioji hawa, wengine kichwani kwao hawako sawa, au wengine wanajifyatua tu akili. Hakuna Mtanzania yoyote ambaye hajui ubora wa Prince Dube.
Sasa wewe Kevo, na wewe jifyatue akili, wataje wanaomfyatua akili Dube.
Wewe mbona umekazania ni wataje? Kwa nini wewe usimwombee tu dua mchezaji akarudi kwenye momenti yake akafunga?
Bwana dua anaombewa sana.
Wewe unahisi nani mimi nataka kumtaja? Maana unaonekana unakazania sana, yani wewe unanikazania sana kama unamjua.
Mimi ni wale ambao ni haters kwa upande wenu.
Ni kina nani hao haters unaona kwa upande wetu?
Haters kwa upande wenu. Wala usiwatakia mafanikio Young Africans.
Ni kina nani hao?
Kwa wapinzani wenu wakina nani?
Ni kina nani hao? Umeona jinsi ulivyokuwa ngumu hata kuwataja hao haters. Na mimi basi siwezi kukutajia wewe. Kwa sababu nikimtajia unajua zimu ilikujualo alikuli likakwisha. Sisi tunalijua. Si lazima alikuli likakwisha. Tutadili nalo. Ekuwa si unamuona yule alikuwa akicheza timu ya taifa anafunga. Akija Yanga ni kama yuko down. Tumemwagua sasa hizi Ekuwa ameanza kufunga tena magoli ya kideoni. Na binafsi tokea nimeifuatilia ligi ilivyoanza msimu huu, goli la Celestine Ecua ndio goli bora la ligi mpaka sasa hizi as we speak. Sasa goli la nani umeliona? Assist imetengenezwa, goli limepigwa. Lile ndio goli bora la ligi mpaka sasa hivi so far.
Bwana Kevo, tuiachie kamati, sisi tukushukuru sana.
Hiyo kamati ndio sitaki kuisikia. Hiyo kamati inatafuta hela ya tuzo za mwezi wa 12 kwa hasira. Kuna timu nimeona imepigwa faini milioni 20. Kuna nyingine nimeona imepigwa faini milioni 30. Jamani, tunajua mkujiandaa na tuzo. Si lazima mtoe hizi tuzo jamani. Hizi timu ni ndogo.
Ngoja.
Tatizo la tare unampiga mtu kweli, unampiga mtu faini milioni 20, unampokonya alama 3. Jamani, hela za tuzo zinatafutwa kwa kaka, sio lazima hizo tuzo wanazozitaka kuzitoa kaka.
Sawa, ila Dube muombeeni. Dube muombeeni.
Wewe Kibu alivyokaa miaka siku 368 ulimwombea?
Kibu ni quality yake ilikuwa inamshusha.
Quality ipi? Wewe Dube umuone anacheza vizuri?
Sasa hivi arudi kwenye mfumo.
Dube hafungi tu, lakini kucheza vizuri anacheza.
Lakini kwa quality ya Dube inatakiwa acheze wing.
Kwa hiyo siku hizi watu wa Simba mmeanza kutushauri sisi wachezaji waongeze quality.
Of course kwa Dube inatakiwa waongeze quality.
Wewe kwako yupi mwenye quality?